Hii ni kubwa kuliko, haijawahi kutokea ndani ya jiji la Dodoma. Kwa mara ya kwanza, Shirika la Nyumba la Taifa NHC inakuletea mradi wa aina yake. Ni uwekaji wa jiwe la msingi wa nyumba nzuri za kisasa, safi, mang'anyu zipatazo 1000, na atakayekata utepe na kuweka jiwe la msingi la mijengo hii ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Ni siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi huu Oktoba pale Iyumbu jijini Dodoma. Ili kujua zaidi piga namba 0736114433, tovuti www.nhc.co.tz, Facebook, Instagram na Twitter NHC Tanzania. Narudia tena, hii ni kubwa kuliko. Tukutane Iyumbu. NHC, Shirika la Nyumba la Taifa, tunajenga taifa letu.
Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Serikali ikiendelea kutoa elimu juu ya chanjo dhidi ya Uviko 19 na watu mbalimbali wakiendelea kujitokeza kupata chanjo dhidi ya Uviko 19. Nao baadhi ya viongozi mbalimbali wamekuwa wakitoa elimu kwa wananchi wao juu ya umuhimu wa kupata chanjo ya Uviko 19. Wengi tunamfahamu Hamis Kigwangalla kwa taaluma yake, yeye ni daktari. Hamis Kigwangalla ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini ametoa elimu kwa wananchi wake juu ya umuhimu wa kupata chanjo ya Uviko 19 na amewaomba wajitokeze kupata chanjo hiyo.
Nimependa sana kitongoji hiki, mmekuja wengi kweli kweli. Nadhani sasa tuwe tunafanyia mikutano mingi kwenye vitongoji, kumbe nao waga wanatumisi, manake kila siku makao makuu ya kata, makao makuu ya kata, lakini sasa hivi tunaenda hadi kwenye vitongoji. Nimefurahi sana kufika hapa na kukuta watu wengi kiasi hiki. Asanteni sana kwa mapokezi mazuri mlionipa. Wananchi wenzangu, hususan wazee, kina baba, kina mama wenye magonjwa sugu, twende tukachanje chanjo ya Uviko 19. Iko hapa leo. Usipoteze nafasi hii kwa sababu chanjo imekufikia. Kwa hiyo kama ni mzee, yani wewe ndio usipoteze hata muda. Kama ni kijana unajishauri shauri yako. Tulipokuwa tunaongea na vijana pale kwenye mpira, nimewaambia chanjo haina shida yoyote ile. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuchanjwa chanjo ya corona. Mimi niliposikia tu kuna chanjo na Mheshimiwa Rais Samia ameruhusu ingie hapa nchini, nikaenda na wazee wangu na familia yangu wote tukachanja. Kwa nini niliwahi kuikimbilia? Kwa sababu kwanza, of course, mimi ni daktari wa tiba, nafahamu faida za kuchanjwa, lakini pia nimeona na kushuhudia namna tulivyopoteza watu wengi kutokana na ugonjwa wa corona, kuanzia mijini mpaka vijijini. Ugonjwa haujabagua, haujabagua kwa rangi wala kwa utaifa, kwamba wewe ni mweusi kama mimi hapa basi corona inakuspare, inakusamea. Hamna, wamekwenda. Kwamba wewe ni mzee umekwenda, wewe una cheo umekwenda, wewe hauna cheo umekwenda. Corona imetuletea madhara makubwa sana kwenye taifa letu. Nilipoona kwamba chanjo imefika, nikasema hapana, lazima niwe mwajibikaji, niwe mstari wa mbele kuifuata chanjo ili niwe salama. Nzega vijijini wananihitaji. Kwa hivyo, kwa kuwa mimi mbunge wenu nimechanjwa, mmesikia mheshimiwa diwani anasema hapa amechanjwa, mtendaji amechanjwa, viongozi wengine wamechanjwa. Naomba na nyie leo imewafuata. Wao waliifuata mpaka Ndala, nyie imewafuata mpaka hapa Isagene, leo ipo. Niwaombe mchanjwe, hakuna madhara yoyote yale, wala usiogope. Nilikuwa nawatania pale vijana, nikawa nawaambia kama wasiwasi ni kuharibika kwa mambo ya ndani ni uongo. Mimi nimechanjwa na hakuna shida. Kwa wale wadada, wale dada zangu ambao mna wasiwasi sijui na nini na nini na nini na nini, Piteni pale Puge mkamuulize wifi yenu, mambo yako safi, kazi zote zinafanyika vizuri, hakuna shida, hakuna mapungufu yoyote yale, na ushahidi upo. Kama vijana unahisi mzigo unapungua, hakuna, ni uongo. Ingekuwa ina shida, kwani mimi sipendi mzigo? Mimi sipendi. Mimi sipendi. Mimi sipendi shughuli, tuongee ukweli. Napenda. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. Hayo ni maneno ya uzushi. Watu tumechanjwa na tunaendelea na shughuli zetu vizuri. Sana sana tumeongeza nguvu kwa kuwa hatuna tena wasiwasi, hatuna mashaka tena, tumekuwa huru zaidi. Leo hii tunatembea, ukiona mimi nagonga hivi, hebu leta tano hapa, nagonga sio kwa sababu nina wasiwasi wa kuambukizwa mimi, hapana. Sasa mimi nimechanjwa, mimi sina wasiwasi, lakini na wasiwasi inawezekana nikagonga kwa mwingine, nikamshika mkono mwingine ambaye hajachanjwa na maambukizi, alafu kwa sababu mimi nakutana na watu wengi, nikakutana na huyu mzee nikamshika, nikamletea maambukizi, sio kwa sababu yangu mimi. Umenielewa pale? Kwa hivyo niwaombe sana, mtumie fursa hii ya kuchanjwa imeletwa hapa. Zamani tulikuwa, mwaka jana ugonjwa ulipoingia, hatuna chanjo. Kwa hiyo kwa kuwa hatukuwa na chanjo, tulilazimika kupambana kwa silaha yoyote ile iliyokuwa mbele yetu. Tulilazimika, kama kuna mitishamba, wazee wanasema zamani ilikuwa inafungua kifua, tunajifukiza. Kama sijui kuna chai inachanganywa viungo gani, tunakunywa. Kwa sababu wakati huo dunia haikuwa inajua sayansi ya hichi kirusi. Hatukuwa tunajua, hakuna mtu alikuwa anajua dawa, hakuna mtu alikuwa anajua kinga ya ugonjwa kwa maana ya chanjo. Kwa hivyo hata shule tulizifunga kama mnakumbuka. Lakini kadri tulivyoendelea kuuelewa ugonjwa na kujua ugonjwa huu unaambukizwa vipi, nini tufanye ili kujikinga, tulifungua shule, tuliwarudisha watoto. Tulikuwa tumezuia hadi mikutano kama hii, mikusanyiko, sijui matamasha, yote tulikuwa tumezuia.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.
Hii ni kubwa kuliko, haijawahi kutokea ndani ya jiji la Dodoma. Kwa mara ya kwanza, shirika la nyumba la taifa NHC inakuletea mradi wa aina yake. Ni uwekaji wa jiwe la msingi wa nyumba nzuri za kisasa, safi, mang'anyu zipatazo 1000, na atakayekata utepe na kuweka jiwe la msingi la mijengo hii ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Ni siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi huu Oktoba pale Iyumbu jijini Dodoma. Ili kujua zaidi piga namba 0736114433, tovuti www.nhc.co.tz, Facebook, Instagram na Twitter NHC Tanzania. Narudia tena, hii ni kubwa kuliko. Tukutane Iyumbu. NHC, shirika la nyumba la taifa, tunajenga taifa letu.